Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh ABALQAASIM sambamba na timu yangu, ndugu yangu, mdogo wangu Sheikh Khalifa Makarama sambamba na sahibu yangu Sheikh Abdul Qadir Jailani Madua. Tuko ndani ya nchi ya Kenya. Kenya inawaka, ina nuru kubwa sana ndani ya jiji la Mombasa. Timu hii ina kazi moja tu, siku ya tarehe 11 mwezi wa 12 kuanzia saa 2 asubuhi mwaka huu 2022. Kazi ni moja tu, kuhakikisha kila aliyekudhulumu anarudishiwa dhuluma yake mwenyewe, na tunafanya dua kumwomba Allah ufunguzi wa mwaka huu tunaotaka kuanza, na vile vile atustiri na mabalaa mbalimbali. Ndugu yangu Khalifa, kwa sababu katika siku hiyo na imani katika watu ambao utafanya makubwa katika dua, hebu nataka uwape ladha kwanza watazamaji wetu, nini kitatokea siku hiyo? Fala tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja ya vitu ambavyo tutafundishana na kuelekezana katika dua ya siku hiyo ni hii adhkari ambayo ukumbi mzima watamuita Allah tabaraka wa taala, tukisema Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allah, Allahu ya Allahu ya Allahu ya Ahad ya Allahu, azimna bitauhid ya Allahu, Allahu ya Allah, oh ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya salam, Allah, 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 patakuwa hapatoshi huyo.
Siku hiyo ataitwa Allah kwa jina lake la Allah. Ataitwa kwa jina lake la Allah insha Allah. Shukran.
Huyo ni Sheikh Khalifa Makarama. Hiyo anasema amegusa tu Allah atakavyobembelezwa. Umesikia sauti nzuri kabisa ya kumwitia Allah, na Allah anapenda, inna Allaha yuhibbul aswat. Mtume anasema Allah anapenda hizi sauti nzuri. Ndugu yangu Said Abdul Qadir, utakuwepo siku hiyo na uhakika, na kuna vita. Nataka utuambie naye unafanya vita gani siku hiyo. Fala tafadhali mashkuru.
Ya Allah, inshallah, walillahi alhamdu. Ni kweli ni siku adhim, ni siku kubwa, na siku hiyo pia bila ya kusahau tutajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Tutamwambia Mwenyezi Mungu atusalimishe dhidi ya mabalaa na mitihani, aivue kutoka kwetu kuweza kwenda kwa wale ndugu zetu ambao tayari wameshatufanyia.
Tayeb. Tayeb.
Na biidhnillahi alkarim, moja ya uradi ambao utaitikiwa pia na ukumbi mzima. Salimna minal bala, salimna minal hasadi, Allah
Salimna min albala, salimna min alhasadi.
Allah, ya Allah, salimna minal bala, salimna minal maradi,
Ya Allah, salimna min albala, salimna min.
Allah, salimna minal hasadi.
Allahumma salli sallim alayhi. Ndugu yangu, nisikumalizie uondo, ni tarehe ngapi?
11 huu 12, shule ya msingi ya Mvita.
Mwezi wa 12 huu. Wapi? Mvita Skuli.
Na
Hilo ni jiji la Mombasa hilo.
hatari
Karibuni sana wake kwa ume wote mnakaribishwa. Asante wa jazakumullahu khaira.
bado shekhe, nakukumbusha kuna ile ya pamoja ile, yani tunataka
Ndio.
Ile sote kwa pamoja
tu
Kuna ule uradi ambao kila mtu atapiga. Hebu twende kazi, twende kazi.
sasa wanaanzisha bwana mkuu hapo.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Tulisahau hiyo, lete vitu.
Ilahana ya Allah, ilahana ya Allah,
Ilahana ya Allah, ilahana ya Allah,
ya Allah, ya Allah, twakuomba ya Allah, tusikilize ya Allah,
Allah ilahana ya Allah, ilahana.
ya Allah, ilahana ya Allah,
Huu ndo uradi ambao kila mmoja kuanzia sasa hivi mkazi wa Kenya, ukiwa unaosha vyombo mwanamama ni ilahana ya Allah.
ya Allah,
Ikiwa mwanamama, mwanababa uko kazini unachezea kompyuta ni ilahana ya Allah.
ya Allah,
Ikiwa unalima shambani ilahana ya.
ya
Popote.
Popote pale ulipo, hakikisha ni laana ya Allah. Tunakutana tarehe 11 mwezi wa 12, skuli ya Mvita, patakuwa hapatoshi. Karibuni wote mapema tuweze kuungurumisha jahazi. Kwa niaba ya wenzangu wote na kameramani wetu aka Hamisi Mtu Mbadi, tunasema ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.